Naam, tunaendelea na nukta yetu ya tatu katika risala yetu hii ya Fadhlu Shahr Rajab, taadhimuhu bitarki alqital. Kama tulivyosema mwanzo kwamba mwezi huu ulikuwa ukitukuzwa na jahilia, na sasa miongoni mwa mambo waliokuwa wakiyatukuza, wakifanya kama kutukuza, walikuwa wanautukuza mwezi wa Rajab bitarki alqital, kwa kuacha mapigano, kama ilivyokuja na katika hadithi ya Abi Dharr, Abi Raja al-Attar anasema kunna na'budu al-hajara, tulikuwa tukiabudia mawe. Fa idha wajadna hajaran huwa akhyara minhu alqainahu, tukikuta jiwe jingine zuri kuliko lile la mwanzo tunaliacha, tunaanza kuliabudia jiwe hili jingine. Wa akhadna al-akhar, na tunachukua jiwe jingine. Fa idha lam najid hajaran jama'na jathwata min turab, tusipopata jiwe tunakusanya jathwata min turab, kwa maana ya kundi ama lundo la mchanga. Thumma jina bishati, kisha tunaleta mbuzi ama kondoo fahalabnahu alayhi, tunaikamulia maziwa hapo kwenye mchanga. Thumma tufna bihi, kisha tunazunguka lile rundo la mchanga. Fa idha dakhala shahru Rajab, ukiingia mwezi wa Rajab, qulna, tunasema munsilul asinna, huu mwezi wa Rajab ni mwezi wa kuacha kutoa ncha za silaha. Fala nad'u rumhan fihi hadida, hatuachi mkuki wowote kwenye, hatuachi chuma kwenye mkuki, kwa maana tunatoa ile ncha ya chuma ya mkuki kwenye ule mti wake. Wala sahman fihi hadida, na wala hatuachi ncha ya mshale kwenye ile mti wa mshale. Illa nazanahu wa alqainahu shahr Rajab, isipokuwa vyote tulikuwa tunaviacha tunaviweka pembeni ndani ya mwezi wa Rajab. Hii hadithi inapatikana katika Sahihu al-Bukhari. Kwa hiyo bil akhas hii hadithi ilikuwa inatoa ishara ya jahiliya kutukuza mwezi wa Rajab kwa kuacha mapigano. Ushahidi tumeuona ulivyoelezwa katika hii hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari. Naam, twende sambamba na nukta nyingine katika mambo ya Rajab haya, nayo ni nukta ya atira. Al-atira, atira ni kitu gani? Tunaweza tukasema kwa fupi kabisa kwamba ni kichinjo, kwa maana pia katika utukuzaji wa mwezi wa Rajab, ilikuwa ukifikia mwezi wa Rajab, jahilia walikuwa wakitukuza kwa kufanya uchinjaji wa wanyama. Mtu anaweza akachinja mnyama katika wanyama wake anaofuga, anachukua yule mnyama wa kwanza kabisa kuzaliwa katika mwezi huo na anamchinja ndani ya mwezi wa Rajab, kama anavyoeleza Sheikhuna hafidhahullahu ta'ala, ikhtisasuhu bil atirati ya dhabihatun yudhbahu fi ljahiliya fi Rajabi yataqarrabuna biha al-asnam. Kuhusisha mwezi huu na mambo ya atira ilikuwa ni kichinjwa maalumu ambacho wakichinja katika zama za jahilia wakiwa wanalenga kujikurubisha kwa yale masanamu yao, kama ilivyokuja katika Sahihain Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la far'a wala atirata. Mtume anasema la far'a wala atira. Mtume akaja kukataza utaratibu huu, na alfaru manake huwa nitaj kanu yadhbahunahu litawaghitihim. Mtume amekataza fara kwa sababu fara walikuwa ni kizawa cha mnyama, kwamba ni mnyama ambaye anazaliwa, aliozaliwa wa kwanza.
Basi au mnyama aliyezaliwa walikuwa wakimtanguliza, wakimchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa wale matawaghiti zao au masanamu yao. Na kupitia neno atira anasema Alimamu Shafii rahimahullahu taala kwamba atira kwamba ni mnyama wa kwanza ambaye anazaliwa, aliyezaliwa, walikuwa wakimchinja ndani ya mwezi wa Rajab, na wala hawakai naye kumfuga, wanamchinja wakitaraji ipatikane baraka kwa wanyama wao, baraka kwa yule mama wa yule mnyama alochinjwa, na pia ili pia apate kizazi kingi kupitia kichinjwa kile. Naam, hiyo ilikuwa ni nukta ya tatu tulizungumzia, na sasa tunaelekea nukta nyingine. Tuendelee kuwa sambamba, tuwe pamoja, tuendelee kufuatilia nukta inayofuata. Nukta inayofuata ni muhimu zaidi, naweza kusema, kwa sababu sasa ndiyo inaelekeza Uislamu unaelekezaje kuhusiana sisi kuamiliana na mwezi wa Rajab.